Na sasa tujikite kwenye hili ambapo waziri wa usalama Profesa Kithure Kindiki amezuru eneo la Kalya mpakani mwa kaunti ya West Pokot na ile ya Elgeyo Marakwet kwa mkutano wa amani baina ya jamii hizo mbili zinazozozana. Mkutano huo umefanyika ili kufuatia ama kutafuta hali ya utulivu mpakani humo.
Tutawaongezea idadi ya NPR hapa. Hiyo itasaidia sana ili kuimarisha usalama, ili zile shule ambazo bado hatujafungua lazima tuzifungue kulingana na agizo la Mheshimiwa Rais. Hiyo NPR tutaongeza, itasaidia katika vile vile wengine kusaidia kuleta usalama katika shule mpya ambazo tutafungua, na wale watu watarejea kwao wawe salama katika vijiji vyao. Nimefurahi pia kuona ya kwamba kilimo imerejelea, shule zimerejelea. Ile kazi imebaki sasa ni ya kujenga mashule yetu, na mnajua hii shule ni moja ya zile shule ambazo ziko katika utaratibu wa ile pesa ambayo imetolewa na serikali ya Kenya kurekebisha mashule zetu ambazo ziliharibiwa na majambazi. Na already maafisa wetu wa jeshi la ulinzi KDF na vile vile vijana wa huduma ya taifa NYS wamefika hapa, wametathmini marekebisho ambayo yanatakikana kufanywa hapa. Nataka niwahakikishie ya kwamba katika muda wa wiki moja, ikienda sana wiki mbili, kazi ya ujenzi mpya wa hii shule itaanza.
Aliyekuwa